Welcome to the program. We start on a sad note where 7 people have died and several others are nursing injuries following a grisly road accident at Miasenyi along the busy Mombasa-Nairobi highway on Sunday morning. The 4 a.m. crash involved a public service vehicle headed from Nairobi to Mombasa and a lorry traveling in the opposite direction. Preliminary reports indicate that the matatu driver was attempting to overtake another vehicle when he spotted the oncoming lorry. In a desperate attempt to swerve back into his lane, he could not avoid a head-on collision. The PSV driver is among the 7 who lost their lives. The injured are receiving treatment at the Moi Referral Hospital in Voi, Taita Taveta County. Eyewitnesses have blamed the accident on motorists who flout traffic rules, adding that the area is a notorious black spot.
Especially wakati msimu wa Krismasi hii, hao angalifu barabarani. Hapa hivi area yetu hapo ukiangalia kutoka pale juu mpaka pale chini, hapa inakuanga mbaya sana hapa mahali. So kenye ningependa kuambia madereva ni drive safe. Unapeleka watu wa wenyewe. Sasa hii watu wanaenda sikukuu, wengine wametoka makazi zao wanaenda leave kupatana na watu wao, na itakuwa mbaya sana kama watu watafika makwetu kwa sababu ya ajali.
Ni ucareless wa madereva, dereva wa matatu na pia na huyu wa roli. So ile kitu mimi naweza kuomba Wakenya wenzangu, madereva wenzangu, awe ni gari ndogo, roli, matatu, mkuwe makini kwenye barabara na muendeshe gari mkiwa, na kama unaona overtaking haiwezekani, usijaribu ku overtake hata kidogo.